Kile ambacho tuliisha nacho ndicho ambacho kinaendelea hapa. Basi Ogadi akawa amekumbatiwa na Yemi na kisha bidada akawa amefly hapa, akamwaga Yemi kwamba anaenda sokoni. Wakati yote hayo yakiendelea, alikuwepo Ifeoma, alikuwa akiwachungulia akiangalia kile ambacho kilikuwa kikitendeka. Akaenda kitandani kwake kulala, machozi akawa yanamlengalenga, anajiuliza nini nimekosea kwa Mungu, mume wangu kuchukuliwa na house girl huyu. Ogadi kurudi, anamkuta mshikaji bado amelala hapa. Akamuuliza, bosi, tangu muda ule yani uko tu hapa, nini kinaendelea? Mbona kama sielewi? Mshikaji akasema kila kitu kiko sawa, lakini Ogadi akawa kama vile hajaridhika. Lakini baada ya kuondoka tu mshikaji karudia kulala hapo. Mzigo anatupeleka mpaka kesho yake asubuhi. Bidada alikuwa ametoka kwenye chumba cha Yemi, anakutana na Ifeoma, anashindwa kujieleza, anang'atang'ata tu maneno. Ikabidi bidada aende kuangalia nani aliyeko ndani ya chumba chake, lakini akakuta hola, hakuna kitu. Akawa anashikashika begi hapa. Mara Yemi akawa ameingia. Bidada anasema, mimi na wewe tayari mambo yamekwisha kuharibika, kila kitu kimekuwa tayari kimeishia hapo hapo. Mimi na wewe sio mke na mume, hii hapa taraka. Bidada baada ya kumwonyesha talaka mshikaji, kisha yeye akachukua mkoba wake na akaamua kujichenga. Lakini bado mambo yalikuwa sio mazuri kwake. Nyakati za jioni jioni alikuwa akiwaza na kuwazua, anaangalia simu, anaangalia kama katuni, hajui hata atafute nini wala afanye nini. Mambo yakawa yanaenda mlama tu. Kwa upande wa pili, lakini pia Yemi naye alikuwa mambo yake hayaendi poa, kwa sababu alikuwa anampenda sana Ifeoma. Kwa hivyo akawa anapiga tungi kichizi. Na hapa Ogadi alikuwa amekuja kumfariji bosi wake. Akawa anamwambia hivi, bosi, unaniambia uko sawa, lakini nikijaribu kufumba macho, nikafumba jicho moja, nikaangalia, nikafocus, naona kabisa uko sawa. Hivi kweli uko sawa na mke wako? Mshikaji alikuwa akivuta uradi hapa, mara akakurupuka akamfokea Ogadi. Ogadi kabidi ajichenge, aliona kitu cha tofauti sana kwa Yemi. Yemi akaamua kwenda kuongea na mke wake bana, akamwambia sikiliza kipenzi, mbona tunafika mbali sana? Mara simu ya Yemi ikawa imeita, ni mama anapiga hapa, lakini pia Ifeoma naye simu yake ikawa imeita, naye ni mama anapiga. Ikabidi mshikaji ajichenge aende kupokea simu, lakini pia Ifeoma naye akanyanyua simu kupokea. Mshikaji huku sauti inasema, tutakuja kutembelea muda sio mrefu, kesho kutwa tu tutakuwa tumekuja mimi na mama yako mkwe. Hii ni sauti ya mama yake na Yemi inazungumza, lakini upande wa pili pia sauti inasema tutakuja kutembea hapo mimi na mama yako mkwe. Kisha simu inakatwa. Sasa inaonekana wazazi wawili hawa wanakuja kutembea kwao, lakini kumbuka tayari Ifeoma amekwisha kusema kuwa hamhitaji tena Yemi na tayari taraka imekwisha kuandikwa na sasa hivi hapo sio wapenzi. Basi bana, mke na mume hawa wakaamua kujadili pamoja, wakakubaliana kuwa watajifanya kama wanapendana mpaka pale ambapo wazazi wao wataondoka, kwa sababu ni aibu kuambia wazazi kuwa wameachana bila kuwashirikisha, na tayari taraka imekwisha kuandikwa. Ikabidi sasa Ifeoma akubali na mshikaji Yemi akubali. Mwamba akaamua kujichenga. Kumbuka Ifeoma alisema kuwa hataki kabisa kulala na Mwamba. Basi bana, leo hii Ifeoma alikuwa ameingia jikoni, akamkuta Ogadi, akamwangalia, kisha akamwambia, hivi Yemi ameona nini kwenye mwili wako kabisa ambacho mimi sina? Kwa nguruwe kama wewe. Bidada ikabidi ajiangalie kwenye mwili wangu, nguruwe kama mimi. Ifeoma ikabidi aondoke kwa sababu amekwisha kumpa makavu yake live Ogadi. Ogadi akabaki anajiuliza. Basi bana, mida fulani hivi alikuwa amekwisha kuandaa chai, akawa amemwita Yemi akaja hapa kupata chai. Yemi akawa anampa maelekezo, anasema mama zetu watanakuja kutembea, kwa hivyo hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kisha mshikaji akataka kuondoka, ila Ogadi akamwita akasema, kuna kitu mke wako ananiambia sikielewi. Akaweka kwanza kikombe chini, akamwambia tuliza akili vizuri, niangalie vizuri kabisa kwenye mwili wangu, hivi unavyoona nikijigeuza hivi hivi, hivi kuna kitu unaona kwangu? Maana mke wako amesema kuna kitu nakiona kwangu, eti kwake huoni. Mshikaji akasema, kuna wakati mke wangu anaongea tu ujinga, kwa hivyo mzoee. Dada akasema, kumbe. Kisha Yemi akaamua kula njia. Okay. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Sasa leo hii tayari wazazi wake na Yemi pamoja na Ifeoma walikuwa wamefika hapa. Ni furu kukumbatiana, kusalimiana, wana enjoy. Yaani utafikiri Yemi na Ifeoma hawana ugomvi kabisa. Ogadi naye akawa anasogea hapa. Mzigo anatuonyesha mambo yako shamla shamla kichizi yani. Basi bana, Wakawa wanapiga stori mbili tatu hapa, watu wanaenjoy tu. Ogadi akachukua mizigo, ikabidi aelekee ndani. Mshikaji anamwaga dereva ambaye aliwaleta wazazi wake. Mshikaji ni wa mwisho wa mwisho kuondoka kwa sababu kuna kitu hakiko sawa hapa. Basi bana, mida ya lunch ikafika, wakawa wanapata chochote kitu hapa. Yemi na Ifeoma wanatupiana jicho fulani hivi, yaani lile la sitaki uniongeleshe, sitaki uniguse. Wazazi hawaelewi. Okay, lakini siku ya kesho yake iliyofuata asubuhi, bidada akapigwa simu na bosi wake aende kazini. Bidada akajitetea, lakini bosi hajaelewa. Ikabidi bidada akubali kuwa ataenda kazini. Basi bana, familia ikiwa hapa inapata chochote kitu, bidada yeye akaja hapa akamkisi mama yake na kisha akasema anahitaji kwenda kazini. Sasa wote wakashangaa, kazini? Ina maana bosi wako hajui kama sisi tupo? Mshikaji akasema, amemmisi bosi wake. Wote wakashtuka, amemisi bosi wake tena? Ikabidi bidada aondoke. Mshikaji naye ikabidi ahage tu asepe. Watu hawaelewi hapa. Basi bana, ikabidi mama yake na Yemi akae aongee na mtoto wake. Anamuuliza nini kinaendelea? Mshikaji anasema ni kwamba mke wangu mimi na yeye tumekwisha kupeana talaka, anatembea na bosi wake. He, mama kaanza kugomba, akasema nilikwambia, vitoto vya mjini hivi. Ona sasa. Sasa akiwa amekaa hapa, mara anakuja Ifeoma. Mama alikuwa akiangalia TV hapa. Bidada anamsalimia mama yake mkwe, lakini haitiki. Mama anasema, mtolee fujo zako hapa, toka bana, huoni kama mimi naangalia TV? He, bidada haelewi, mbona ghafla ghafla tu. Ikabidi aondoke. Huku mwili si wake, akili si yake. Nini tena hiki, mbona ghafla? Akiwa hapa elewi, moja ikai, mbili ikai, anajaribu kupandisha mpaka tano lakini hazikai. Mama yake akawa amefika hapa. Akamweleza kila kitu. Mama ikabidi aende kumuuliza mzazi mwenzake. Akamkuta yuko anaangalia TV. Mama akafika hapa akamuuliza, vipi? Yaani mwanangu anakuja na kusalimia humjibu, humwambii chochote, shida nini? Mama anasema kamuulize mwanao. Ikabidi sasa hapa Ifeoma afike. Akasema, mama nini hiki? Akasema, mbona hujamwambia mama yako kama unalala na bosi wako, una mahusiano ya kimapenzi na bosi wako? He, mama hapa ndo anashtuka. Anamuuliza Ifeoma, nini kinaendelea? Nini ninasikia? Ama masikio yangu mabovu? Ifeoma anafahamu kila kitu, ikabidi tu aondoke. Mama akamfuata mwanae bana. Nini tena hiki? Bidada kufika huko akafunga mlango. Sauti nasema, Ifeoma fungua. Bidada anasema, mama, niache peke yangu kwanza, kichwa kinauma. Basi bana. Lakini mwisho siku Ifeoma alimweleza mama yake kila kitu. Wakaja wakakutana hapa. Wakaambizana maneno. Huyu anamwambia wewe mwanao anatembea na house girl. Huyu mwingine anasema mwanao ni maraya anatembea na bosi wako. Hey, wakataka kuzidunda hapa. Mambo yakawa mambo, pakaanza kuchangamka. Shit. Hawaelewani tena. Basi bana, ikabidi mama yake Yemi aanze upelelezi, akaenda kumuuliza Ogadi. Niambie, wewe una mahusiano ya kimapenzi na mwanangu? Ogadi kama kawaida anaapa kwa miungu yote. Yaani anaapa kwa miungu yote saba, miungu ya ardhini, mbinguni, majini, kwenye upepo na kote kote, anasema haki ya Mungu sijawahi. Mama anasema okay, inatosha. Mama anachanganyikiwa, lakini pia ikabidi mama yake na Ifeoma akae na mwanaye amuulize, vipi, ni kweli una mahusiano na bosi wako? Hebu niambie ukweli. Unajua kwa mujibu wa tamaduni na mila zetu ni vibaya mwanangu, ni vibaya. Lakini ikabidi bidada ajitetee, akamweleza ukweli mama, ikaonekana kweli hajafanya chochote. Kumbuka wote hawa wawili wanahisiana tu, huyu anahisi hili, huyu mwingine anahisi hili. Sasa ikabidi wazazi wakae hapa wajadili, wakasema inavyoonekana hakuna kitu ambacho kinaendelea, kila mtu anamhisi mwenzake, kuna jambo hapa. Basi wazazi wawili hawa wakaamua kuzungumza kwa pamoja, wakamaliza swala hilo, ikabidi waunganishe watoto wao. Tunapelekwa upande wa pili. Ifeoma alikuwa akipanga panga nguo zake hapa. Akaja mshikaji Yemi, akawa anaongea naye, anamwambia tafadhali. Lakini wakati wanaongea wazazi hawa wakawa wamekuja kusikiliza. Mshikaji anabembeleza, anamwambia tafadhali, kwa nini inakuwa hivyo? Bidada anasema hivi najisikia vizuri. Wamama hawa wako wanasikiliza kila kitu ambacho kinaendelea. Bidada katika kumtwanga kibao Yemi, Yemi akakidaka. Bado wanasikiliza wazazi hapa. Mshikaji akamvuta kwanza mpaka kipande sifuri. Hapo watoto wafumbe macho, mimi siwezi nikasema jambo. Wamama hao walivyoambia hata hawajaondoka, wakawa wanasikiliza huko namna mziki unavyochezwa. Wakataka kuondoka lakini wakarudi tena kusikilizia. Baada ya kusikia mambo yamenoga ikabidi waondoke. Basi bana, mziki ulichezwa mpaka asubuhi.
Ndio kwanza bidada anaamka. Wazazi huku nao wako wanagonga zao chairs tu, wanaona tayari mchezo wameumaliza, hakuna namna. Sasa walichokifanya waliwafungia mlango, kwa hiyo walifungia kwa nje. Bidada anaamka anataka kuondoka, anaona mlango haufunguki, anamuuliza Yemi. Yemi anasema itakuwa amefungia nje. Sasa atafanyaje? Ikabidi tu arudi kwa mume wake. Basi baada ya kurudi hapa hakuna namna, ikabidi waanze kuzungumza. Stories zikawa nyingi, wakaanza kukumbushana jinsi ambavyo walikutana, jinsi ambavyo maisha yao yalikuwa ya furaha, wanapendana. Kila mmoja akamweleza ukweli mwenzake. Sasa wote wakagundua kuwa ni kweli Yemi hana mahusiano na house girl wala Ifeoma hana uhusiano na bosi wake. Sasa nini watafanya? Ikabidi tu wasameheane, wakumbatiane, waombane msamaha. Wawili hawa wakawa wamekubaliana kusameheana. Basi bana, wakawaita wazazi wao, wakawa wanazungumza kwa pamoja, wakawaambia tumegundua kuwa kila mtu alikuwa akimuhisi mwenzake vibaya tu, hakuna kinachoendelea. Ikabidi wagonge chairs kama familia. Wow. Basi bana, ikabidi wakae kwa pamoja wakubaliane kuwa sasa wataishi kama familia na watasameheana. Basi wakamuita Ogadi naye, huyu mfanyakazi wa ndani. Bidada akawa anamuomba msamaha. Bidada akasema mimi hata sina kinyongo. Wakamkubalia kuwa amempa milioni 2 akaendelea na maisha yake. Bidada akapiga magoti hapa, anamshukuru madam hapa, lakini pia anamshukuru bosi wa kiume. Ikabidi nao pia wakumbatiane hapa kama ishara ya kusameheana na maisha kuendelea. We, acha bwana. Basi bana, bidada ikabidi ajichenge. Siku chache baadaye Ifeoma ilibidi aende kwa bosi wake, akamwambia kuwa sikiliza bosi, ninashukuru kwa ushirikiano wako, tumekuwa pamoja tukiendeleza kampuni, lakini mimi na mume wangu tumekaa pamoja tukajadili kuwa tunatakiwa kuendeleza familia. Kwa hivyo nimeandika barua ya kujihudhuru, naomba uipokee barua yangu ili mimi niendelee na maisha yangu na mume wangu. Basi bana, bidada akamkabidhi bosi barua hapa, lakini pia akachukua funguo anataka kumkabidhi bosi. Bosi akasema no, that is yours. Bidada akasema thanks very much, ninakushukuru sana bosi. Basi bana, bidada ikabidi ajichenge hapa. Mshikaji akamwita akamwambia okay, nakutakia maisha mema. Wow. Na hivyo ndivyo ambavyo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa ambao ulikuwa ukituonyesha Suspect. Hii inaitwa Above Suspicious, mzigo safi sana wa Kinigeria. Najua tu kumejifunza mengi sana. Hakikisha umetuandikia kwenye comment hapo ukituambia nini umejifunza, na je tuendelee kukuletea mizigo kama hii. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia usisahau kushare na wana.